Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Stori za P Diddy zimeharibu saikolojia ya Justin Bieber. Mwanamuziki Justin Bieber anadaiwa kuwa katika hali ngumu kiakili kufuatia skendo za jinai zinazomkabili rafiki yake wa zamani Sean Diddy Combs. Diddy anakabiliwa na madai ya unyanyasaji wa kingono, usafirishaji haramu wa binadamu na madai mengine mazito. Chanzo kimeeleza kuwa Bieber mwenye umri wa miaka 30 amechukizwa na kila stori inayohusisha jina lake baada ya kukamatwa kwa Diddy. Justin Bieber ameshauriwa ajiepushe kabisa na chochote kinachohusiana na P Diddy. Hata hivyo, Bieber amekuwa akilenga zaidi upande mzuri wa maisha yake kama vile kulea mtoto wake mchanga Jackie na mkewe Hailey Bieber. Lakini pia kufuatia kesi ya P Diddy, mawakili wa Jay-Z na Beyonce wamejibu madai ya Jaguar. Mawakili wa Jay-Z na Beyonce wamejibu madai ya Jaguar Wright aliyotoa kwenye kipindi chake cha Piers Morgan. Jaguar Wright alidai bila ushahidi kwamba Jay-Z ni monster, huku akiwahusisha na Diddy kwenye skendo kadhaa. Kwenye mahojiano hayo, Jaguar pia alidai kuwa Jay-Z na Beyonce wana mamia ya waathirika ambao wana stori za kusimulia kuhusu walivyotendewa. Baada ya mahojiano hayo kuwa gumzo, mawakili wa Jay-Z na Beyonce waliwasiliana na Piers Morgan wakieleza kwamba madai hayo ni ya uongo na hayana msingi wowote. Morgan alithibitisha kwamba wamekubali ombi la kisheria la kuondoa sehemu ya mahojiano hayo kwa sababu madai hayo hayakuwa ya kweli. Hii si mara ya kwanza kwa Wright kutoa madai ya kushangaza kuhusu wanamuziki maarufu. Lakini baada ya hayo yote, kesi ya P Diddy itasikilizwa Mei 25 mwakani hiyo. Rapa Sean Diddy Combs atabaki jela huku kesi yake ya ulaghai na biashara ya ngono ikipangwa kusikiliza Mei 5, 2025. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo leo Oktoba 10, Hakimu Aruni Subramanian aliyekabidhiwa tena kesi hiyo mapema mwezi huu akichukua nafasi ya Andre aliweka wazi tarehe hiyo ya kusikilizwa kwa kesi hiyo kwa mujibu wa Reuters. Kesi hiyo inakuja siku moja tu baada ya mawakili wa Combs kuwasilisha rufaa yao mpya ya kutaka kuachiliwa kwa dhamana kwa rapa huyo ambaye amekaa rumande katika kituo cha Metropolitan Detention Center huko Brooklyn, New York kwa muda wa wiki 3 sasa, wakisema kwamba ana wasiwasi kwamba atawatisha mashahidi kwa kesi inayokuja. Lakini wakati huo mama yake P Diddy aliweza kwenda hapo mahakamani, na mama yake ambaye anaitwa Janice Combs leo alikuwa ameenda mahakamani kwa kesi ya mtoto wake P Diddy. Mama huyo alionekana akipigiwa kelele na watu katika umati aliyesema P Diddy ni mwindaji predator. Mama wa watu kavaa kokoko skuna nyeusi, ana mawazo mpaka basi. Asa kosa la mwanaye kaingizwa na yeye. Imagine alipokuwa anaingia katika mahakama, hali ndiyo hiyo. Watoto wa tajiri huyo pia walikuwa hapo na walionekana wakiondoka mahakamani. Lakini baada ya hayo yote, kesi ya P Diddy itasikilizwa Mei 25 mwakani hiyo. Rapa Sean Diddy Combs atabaki jela huku kesi yake ya ulaghai na biashara ya ngono ikipangwa kusikiliza Mei 5, 2025. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo leo Oktoba 10, Hakimu Aruni Subramanian aliyekabidhiwa tena kesi hiyo mapema mwezi huu akichukua nafasi ya Andre aliweka wazi tarehe hiyo ya kusikilizwa kwa kesi hiyo kwa mujibu wa Reuters. Kesi hiyo inakuja siku moja tu baada ya mawakili wa Combs kuwasilisha rufaa yao mpya ya kutaka kuachiliwa kwa dhamana kwa rapa huyo ambaye amekaa rumande katika kituo cha. Lakini baada ya hayo yote, kesi ya P Diddy itasikilizwa Mei 25 mwakani hiyo. Rapa Sean Diddy Combs atabaki jela huku kesi yake ya ulaghai na biashara ya ngono ikipangwa kusikiliza Mei 5, 2025. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo leo Oktoba 10, Hakimu Aruni Subramanian aliyekabidhiwa tena Mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kuwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa mama yake mzazi wa P Diddy avunja ukimya kuhusu mwanae. Mama yake Diddy, Janice Combs, amevunja ukimya kwa mara ya kwanza kuhusu matatizo ya kisheria na mashtaka yanayomkabili mwanae ambaye kwa sasa yuko gerezani huko Brooklyn, New York kwa mashtaka ya ulaghai, unyanyasaji wa kingono na usafirishaji wa binadamu. Janice alitoa taarifa yake kwa Local 10 News siku ya jana Jumapili, Oktoba 6 kupitia wakili Natalie Figgers. Aliongea maneno makali ya uchungu kuhusu jinsi jamii inavyomchukulia mwanae na kumhukumu kabla ya kusikia upande wake wa pili na kusikilizwa kwa kesi yake. Namnukuu, "Nimekuja kwako leo kama mwingine ambaye nimehuzunishwa sana na tuhuma zinazotolewa dhidi ya mwanangu Sean Combs. Inahuzunisha kuona mwanangu akihukumiwa si kwa ukweli bali kwa simulizi iliyotengenezwa kutokana na uongo. Kutoa ushahidi kuonekana ana hatia hadharani kabla hajapata fursa ya kuthibitisha kutokuwa na hatia ni maumivu ambayo hayawezi kuvumilika kwa maneno. Kama kila mwanadamu, mwanangu anastahili kuwa na siku yake atakayosimama mahakamani, hatimaye kushiriki upande wake na kuthibitisha kutokuwa na hatia. Wakati mwingine ukweli na uongo hufungamana kwa karibu sana hivi kwamba inatisha kukubali sehemu moja ya hadithi, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti, Hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti. Hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti. Hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti. Hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti. Hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti. Hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni ngumu sana kuamini, Janice alisema.